Pod. Hii ni sauti ya vijana, tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kuangalia YouthPod pale YouTube Chuniflix.
Eyo, mambo vipi? Kama K kama D, karibu kwenye episode nyingine ya YouthPod. Kama kawaida, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa, live and direct from the beautiful and amazing Melting Point. Hii ni sehemu ambayo tunasema kwamba sauti ya kitaa tunazungumzia masuala ambayo yanaaffect jamii, tunaangazia vipaji na pia biashara. Lakini siku ya leo tumezama sana kwenye masuala ya kijamii kidogo na vipaji kwa kiasi kidogo au kiasi kikubwa. Na hii inaletwa na nini? Na mgeni wetu wa leo ambao tuko naye kwenye studio siku ya leo. Na mgeni wetu rasmi siku ya leo, Aisha Toza.
Tutaishi hivi ni mpaka lini?
Mke wangu,
Watu wasafiri waenda waja wakijiendeleza kimaisha, sisi tuko hapa tu. Kula ni shida, maji matatizo, ukiumwa bala. Wataka tuishi mpaka lini hivi? Hivi leo hatuna watoto tuishi hivi, kesho tukipata watoto, watoto wetu wataishi vipi?
mimi naelewa.
Sikiza, sikiza, mi nataka unitafutie mapeni nisafiri, sitaki mambo mengine.
Ah.
So tunakukaribisha sana na tuna furaha sisi wewe uwepo wako leo hapa. Kwa anayetazama kwa haraka haraka hivi, Aisha Toza ni nani?
Naam. Aisha Toza ni msichana, mama, kutoka Tiwi Maganyakulo, mtoto wa tano kwetu. Kwa mama yangu tuko sita, lakini mi ni mtoto wa tano. Single mom ama
Yes.
huyo ndio Aisha Toza.
Na nilisikia pia ulikuwa ama bado wewe ni mwigizaji?
Uigizaji nilikuwa bado niko, lakini sana sana nilikuwa.
Bado upo upo, So umesema upande Tiwi na Maganyakulo. Tiwi ni kwa nani na Maganyakulo ni kwa nani?
Ndio. Tiwi ni kwa babangu kamili na bado kwa mamangu nusu, alafu mamangu yatoka Matuga kule kwa kina Ramtu. Naam.
Oh, ni sawa sawa. Sasa umesema wewe umetoka kwenye familia ya watoto sita ambao wewe ni second last born.
Yes.
So how was life growing up kwenye familia ambayo ina watoto wa kutosha kiasi?
Watoto sita, wale wenzangu wanne wa juu walilelewa kando kidogo na sisi kwa sababu walikuwa wametuzidi sana. Alafu sisi wawili wa hapa chini tukabakia na mama pamoja na nyanya yetu. Kwa hiyo mi nimelelewa na mamangu na ndugu yangu mdogo kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu. Okay, na sasa kwenye ukuaji wenu labda mlisomea pale pale Tiwi, elimu yako ulisomea Tiwi, Maganyakulo ama ilikuwaje kuanzia nasari mpaka kumalizia kwako?
Kuanzia nursery mpaka class 4 nilisoma Tiwi. Alafu mamangu
Tiwi ipi? Maana kuna Tiwi Mwachema, kuna Tiwi Mwadinda.
Mwadinda Primary. Alafu mamangu alikuwa mwalimu, yopelekwa huku, yopelekwa huku, alivyohamishwa akaletwa Ukunda, nikahamishwa nikaja Ukunda.
Kuna
High school nikaenda pale Kwale Girls High School.
Kwale Girls High School.
Naam.
Ni sawa. Sasa maisha kwa sababu mama alikuwa ni mwalimu kwa mama nini. Labda mara unaishi Tiwi, mara Maganyakulo, mara Ukunda. Labda ili affect ujana wako labda kwa njia moja au nyingine.
Ku affect ujana wangu hapana. Haikuwahi.
Adaptation nini, labda umezoea kule miaka 4.
Tiwi na Ukunda haina utofauti mkubwa sana, eh. Alafu pia tulivyohamia Ukunda hatukuwa tuishi Ukunda town hapa, labda ndio ungesema nitatatizika na wazungu na magari. Hapana, tulienda ndani kidogo. Kwa hiyo hakukuwa na tofauti na Tiwi kivile.
Sehemu gani exactly ndani kuna?
Huko Ukunda kuna mahali kwengine huko ndani kwaitwa Meka.
Magutu.
Karibu na huko ndio mama alipata nyumba huko, tukakaa huko.
Oh. Mama alikuwa anakufundisha Magutu ama?
Hapana.
Okay, ni sawa. Sasa baada ya kuwa umesoma, umemaliza ukuaji wako, Hii story ya kuanza kuact ni kitu ambacho ulikuwa na passion nacho ama ni talent yako ama ilikuwaje kwaje?
Acting, naweza kusema acting iko kwenye familia yangu kwa sababu kwetu sister yake mamangu ni actress, alikuwa actress, sahii kidogo anaitwa Mariam.
Anaitwa nani sister yake mamako?
Aliact kuna kipindi kitambo, sijui kama mtakikumbuka, kilikuwa chaitwa Reflection. Alikuwa hapo ndani. Mtoto wake naye pia ni actor, labda mtakuwa mamjua, yaitwa Makbul Muhammad, ni actor mpaka sasa hivi. Cousin yangu alikuwa yuact kwa Papa Shirandula, yuaitwa Fatma, ni mtoto wa huyo mamangu mkubwa. Kwa hiyo acting iko kwetu, iko kwenye damu.
So it runs deep down in the family.
Yeah.
Okay. Na sasa wewe story journey yako ya kuanza kuact, licha kwamba imetoka kwenye familia yako, lakini pia wewe una safari yako binafsi.
Ndio.
Ilianza vipi mwanzo? Mwanzo ilikuwaje kwako binafsi?
Mimi nikiwa shule hapo Kwale Girls, tulikuwa tuna drama zetu tu, mara tumefanya hivi tumefanya, lakini kila nikifanya kitu wenzangu wanafurahia. Kuna siku nakumbuka tulikuwa tukimaliza mitihani end term, kuna entertainment sessions pale Kwale Girls huko DH. Sasa tukatengeneza kiji drama chetu tu kijidogo, tukasema tutakiperform for the first time on stage hapo. I think I was in form 3 hapo ama form 4, sikumbuki, lakini nika perform vizuri sana bila kukuwa directed na mtu. Nakumbuka kwenye hiyo group mimi ndio nilikuwa na wa lead na mimi ndio nilitengeza hicho kijistory, mpaka kuna mwalimu mwingine alikuwa akiitwa Mr. Bob akafurahi, akaniambia utafika mbali sana. Kuanzia hiyo siku nikajiamini kwamba naweza.
Unaweza.
Naam.
Na sasa after kumaliza Kwale Girls, ndio? Sasa ushamaliza shule. Hiyo transition sasa kutoka shule mpaka
After kumaliza high school nikaenda college. Nilivyotoka college kuja nyumbani nikasikia kuna vikundi vikundi watu wanafanya nini. Kuna rafiki yangu mmoja kutoka Ukunda akaniambia twende nikupeleke mahali,
Anaitwa nani rafiki yako kutoka Ukunda?
anaitwa Safe. Anaitwa Safe. Akaniambia twende nikupeleke, kuna mahali utasaidika, like kuna watu wanafanya. Akanipeleka, nakumbuka Mwabungo. Nilipofika pale Mwabungo nikapatana sasa na vijana vijana wengine pale wakawa wanafanya, ndio hivyo sasa, kila nikifanya kitu kila mtu anakifurahia nini. Nafikiri ilikuwa ni Msambweni Arts hapo.
Msambweni Arts Troupe.
Ilikuwa yaongozwa na Hassan
Bujra. Hassan Kaingu.
Hassan Kaingu. Hassan Kaingu ndo alikuwa anaongoza hiyo group.
Ilikuwa ni mwaka gani exactly hapo?
2014.
Kwa sababu nakumbuka, kwa nini nakuuliza hivyo, nakumbuka wakati hizi mambo ya filamu yanaanza saizi, wakati nilikuwa niko kijana kijana, anaona, lakini naona kabla yako ulikuwa hujajiunga na Msambweni Arts. Kuna movie moja niliona, sikumbuki jina, alikuwa na huyo Sefu nilimtaja ambaye anajulikana kama Guru Boy. Kulikuwa na Bujra. Unajua kwa nini tuliangalia hiyo movie? Kwa sababu kulikuwa kuna cousin yetu anaitwa Shadizu. He was part of the crew.
Okay.
Ndio maana nikajua Msambweni Arts Troupe. Tuendelee sasa.
Tukafanya kazi mbili tatu, alafu kidogo kukawa like Bujra akatoka akatengeneza.
Sasa tusimame hapo.
Naam.
Sasa Msambweni Arts Troupe ya ikiongozwa na Hassan Kaingu amepelekwa na Sef Guru ya pale. Experience kwanza ilikuwaje? Mbali unatujafika huko kwa kutoka toka, experience pale ilikuwaje?
Mi nilifika pale yani nikawa ile naogopa, mi ni msichana mdogo ndo nimetoka college sasa. Sijafanya kitu kama hicho tangu nikiwa high school. Kwa hiyo nilifika pale na uoga, nilikuwa mwoga, nilikuwa naona watu, huyu nitaweza kweli, nita nini? Lakini nilivyoambiwa fanya, nikajiamini kama naweza kufanya na nikafanya na watu wakapenda.
So Msambweni Arts Troupe ilikujenga wewe vipi binafsi?
Ilinijenga, ili boost confidence yangu yeah, sana sana sana, kwa sababu sikuwahi kufikiria kwamba eti ukiact huwa kuna watu wengi nyuma ya kamera.
Kweli.
Akili yangu ilikuwa inaniambia ni wewe na cameraman wako na huyu mwenzako.
Vile ukianaona ile movie ikiwa ndio hivyo.
Ehe, lakini kumbe ndio nilikuja kujua through Msambweni Arts kwamba Behind the camera kuna watu wasiopungua 10. Kwa hiyo hapo ili boost sana confidence yangu na nilizoea kamera hapo.
Sasa huwa kuna hizi kasumba kwamba vikundi vya kufanya arts na nini, kutongozana nini na nini. Wewe labda hukupata maneno kama hayo labda nini?
Hiyo challenge. Ah, wajua hiyo mambo ya kutongozana kufanya nini sana sana huwa ni si ni hiari yako. Labda mtu akuwe sexually molested nini nini, lakini ukitaka kama utaki, sidhani kama kuna mtu huwa kusumbua.
Okay.
Naam.
So then what happened to Msambweni Arts Troupe?
Nafikiri wajua hizi groups nyingi zasumbuka na mambo ya pesa. Mweza kuwa mna maono, mna ideas, lakini ikawa kidogo upande wa mapeni kukakosekana vitu vile vitatu eh. Sasa nakumbuka pale hata tulifanya sijui movies tatu hivi ama nne, lakini sikuwahi kuziona. Nafikiri ni mbili peke yake ama moja ndio ilioneshwa. So alafu tukawa hatuitwi tena, sikuisikia tena. Ndio,
So hivyo hivyo kimya ndio ikawa hivyo.
naam, ndio.
So sasa after Msambweni Arts Troupe sasa
After Msambweni, Bujra akatengeneza ninio yake. Alivyotengeza tukahama kule kwa Bujra.
mwaka gani sasa unaongelea?
Ah, hiyo sasa ni 20, hiyo 2013 mwisho mwisho. Kwa sababu mi nakumbuka nilionana na Bujra 2013 huo mwanzo mwanzo, alafu mwisho mwisho ndo akaenda huko ndio tukaanza.
So Msambweni Arts Troupe hata kumaliza mwaka
Hapana, miezi.
miezi.
Alafu ndo tukajiunga huko kwa Bujra sasa.
Okay. Na wakati huo by the way nataka kukuuliza, wakati huo still ulikuwa unaishi wapi? Ukunda, Tiwi, Maganyakulo?
Nilikuwa naishi, mamangu alikuwa ashajenga Maganyakulo.
Na Msambweni Arts Troupe ofisi zao ama mlikuwa mkikutana wapi ndio fanya hizo rehearsals?
Tulikuwa tukikutana Mwabungo. So nilikuwa natoka Maganyakulo mpaka Mwabungo
Every day.
every day.
So kwa mfano hiyo sacrifice ya kutoka Maganyakulo mpaka Mabungo, unajua ni sacrifice nyingine kali sana hiyo, unajua. Labda wewe binafsi ilikufundisha nini?
Kujituma na kuamini kitu ambacho unacho, uamini kwamba kwa sasa labda hakiwezi, hakinilipi na chanitesa kwa sababu mimi fare pia nilikuwa napewa na mamangu. Sasa lakini ni ile kwamba hichi kitu nakipenda, huenda kuna siku kikaniletea matunda.
Ni kweli. So 2013 mwisho mwisho Bujra anafunga kikundi chake, Aisha Toza naye anajoin.
Naam. Naam. Yes. Nikaingia huko kwa Bujra.
Ilikuwa inaitwaje hiyo ya Bujra na?
Before iwe Jimbo, sikumbuki ilikuwa yaitwa nini, lakini ndio baadaye ikaja ikawa Jimbo. Tulikuwa hapo na kina movie yetu ya kwanza kufanya na kwenye hiyo group ya Bujra tulikuwa na kina Salim Changani. Nakumbuka tulienda kushoot nyumba moja kule Msambweni. Sikumbuki pia hiyo movie yaitwa nini, lakini ndio movie ya kwanza kufanya na group ya Bujra. Naam.
Na mapokezi ya movie ilikuwaje nini?
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri, lakini unajua huo wakati ilikuwa bado.
Kweli.
Ilikuwa bado sana. Sasa hivyo.
So hapo kwa Bujra ukakaa kwa muda gani pia?
Bujra sitasema kwamba niliacha kufanya kazi naye kwa sababu Bujra ni mtu ambaye hata sasa hivi tukiwa tuna kitu tunataka kufanya, ataniita, tutakaa, tutazungumza na tutafanya kazi. Kwa hiyo tuseme hata bado mpaka saa hizi tuna uwezo wa kufanya kazi na Bujra.
Lakini obvious pale nilipouliza you took another step.
I did, yeah.
Yes. Ambayo ilikuwa nini sasa?
Nafikiri mara ya mwisho kufanya movie sasa kuact ilikuwa ile ambayo ilifunguliwa, ilifanywa launching
Diani 4.5 ama
hapana, ya Bujra,
ya Bujra.
Shagala.
Shagala.
Sikumbuki mwaka pia. Hiyo ndio ya mwisho kuniniona yeye. Alafu tulifanya ninio ndogo ile ya kwenda Dubai nini, alipost YouTube, ilikuwa just a short movie. Nafikiri hizo ndio mbili za mwisho ambazo tulizofanya.
Okay.
Baada ya kufanya Shagala hapo katikati nilikaa, alafu nikaja nikaitwa na rafiki yangu mwingine pia kwenye industry yaitwa Juma Shibe. Nikafanya na yeye series na a TV series pia ya KTN yaitwa Karata. Naona hiyo ndio yangu ya mwisho kuninio.
Kuact kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
What about Diani?
Diani ilikuja kabla Karata.
Kabla Karata.
Diani ilikuja kabla Karata.
Okay.
Naam.
So Shagala, Diani na Karata. Ipi ilikuwa na impact kwenye career yako?
Zote. Kwa sababu Shagala, kwa sababu ilionyeshwa mbele ya watu wengi vile ilivyokuwa launchiwa.
Tuanze na Shagala.
Sasa kila mtu akaniona na uhakika kwamba Shagala ndio ilinipatia kazi ya Diani. Na ino kazi ya Diani ndio ikanipatia Karata, KTN, na Karata ikanipatia Mkasi, African Magic East, ambao nilienda pale lakini sikuwa na role kubwa sana.
Karata.
Naam.
Ni sawa. Sasa unaizungumzia vipi career yako ya acting kufikia sasa? Je, unaiona kwamba is it a success ama uli exceed expectation ama ulikuwa below expectation?
Sitasema nilikuwa below expectations because ningekuwa niliendelea vile vile nilivyokuwa nimeanza labda na ama baadaye nilivyokuwa naendelea, ningekuwa niko mbali sana. Sana sana sana, lakini kuna maisha hapo katikati yalikuja yakanipata, ama nitasema mitihani ya Mwenyezi Mungu ilikuja ikanipata, sasa ikanitoa kabisa kwenye hiyo njia. Nilikuwa siwezi kuendelea kabisa kwa huo wakati.
Kwa huo wakati.
Naam.
Lakini kama ulivyosema hii kitu iko kwenye damu.
Ndio.
Bado wajihusisha na hii sanaa ya acting labda kwa upande mwingine ama?
Sasa nikikwambia kuna mitihani ilinipata wakati niko kwenye mtihani, nilikuwa siwezi kuenda kuact ama kuenda auditions ama nini, nilikuwa labda nashinda nyumbani ama nini. Sasa wakati mwingi nilikuwa nikikaa napata stories tu kwenye akili yangu, naiandika, napata story naiandika, napata story naiandika. Sa nyingine za kuhusu maisha niliyokuwa napitia wakati huo. Sasa wakati nilivyokuwa sasa mitihani imenipungukia, sasa niko tayari kuface watu, labda kukutana na marafiki na jamaa. Nikawa na stories nyingi sana ambazo nimeziandika. Sasa nikarudi kwa nani? Nikarudi kwa Bujra. Ndio nikawa namuelezea sasa. Mimi niko na story hii, niko na story ya Bujra. Alhamdulillah ni mtu wa kusupport sana na amekuwa akinisupport pia sana. Haya, Aisha hiyo nzuri, Aisha hiyo nzuri, hiyo nzuri. So story ya kwanza ambayo naweza sema labda nilipeana iaktiwe, lakini kwa bahati mbaya haikuweza kukamilika kwa sababu ya matatizo labda nitasema ambayo yalikuwa hayakuweza kuepukika kwa wakati huo, ni Hazina ambayo ilifanywa na ilikuwa under na Mbaza Entertainment ambaye mwenye ni Abdul Karim Kuchengwa. Ilifanywa na kina walikuwa wengi pale ndani. Lakini haikuweza, sio story kwamba haikuweza kukamilika, lakini tu haikuweza kukua, yani kuaktiwa ikaisha. Lakini kwangu mimi ilikuwa just one of my many stories that I have in store.
So tunaweza sema kwamba hii story bado haijaisha.
Haijaisha na sana Na kiupande mwingine nilisikia vibaya kwa sababu nilitoa tayari mwanzo wake na haikuweza kukamilika, lakini ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana ambacho labda kingepata watu na kingeendelea vizuri, kingefika mbali sana.
bado na kiu cha industry. Okay.
Naam.
Sasa umesema hapa katikati ulipata mtihani.
Yes. Yes.
Kwa sababu nahisi kwamba the more tutaongea kuhusu mtihani itakuwa bado pia mashabiki wanaangalia itakuwa na kahangi. Hemu tuambie ulipata mtihani vipi mpaka ukakufanya ukapoteza reli yako yenye nahisi kwamba ilikuwa unafuata ukabidi uiache kwa sababu ya matatizo ambayo ulikuwa unapitia. Labda unaweza tuambia labda ilikuwa matatizo ya vipi, matatizo ya aina gani?
Ni matatizo ya kawaida ambayo nitasema yanaweza kumpata mwanadamu yoyote. Lakini kisisi wa Afrika labda ni kitu ambacho kujua, yani ama hatuna ule like ukijua kwamba chaweza kukutokea ukiwa katika Umri mdogo. So mimi when I was 24, 23 I got married.
Mashallah.
Ehe, niliolewa. And at 24, ama tuseme 25 hapo mwanzo mwanzo, I lost my husband. Na sio kumpoteza kwamba labda tuliachana ama nini, alifariki.
Kwa alifariki kwa njia gani labda?
Alipata maradhi akafa.
Akafariki.
Naam.
Mimi kwanza nitakwambia pole.
Asante.
Sasa ulikuwa na kama mwaka na nusu kwenye ndoa yako hapo.
Kwenye ndoa yangu ndio.
Alafu mumeo akaweza kukuaga. Na kifo hakiagi, na siku zote huwa tunasema ni maandishi. Lakini na kama ulivyosema ni mtihani ambao unampata mtu yote, lakini kila mtihani uko na uzito wake.
Kabisa.
Kwanza ilikuwaje kwako binafsi, uliweza kukubali ile hali ama ilikuwaje mpaka kukubali kwamba mumeo tena hayuko tena?
Haikuwa rahisi kwa sababu mi nilikuwa mdogo sana.
Kweli.
Ndio nimeingia kwenye ndoa.
Kweli.
Na kijana mwenzangu.
Kweli.
Hapo inamaanisha tulikuwa na ndoto.
Kweli.
Tulikuwa tuna mipango. Tulikuwa tuna matarajio makubwa sana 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 sana, na katika challenges ambazo walikuwa tuwazifikiria, kifo hakikuwapo ndani yake.
Kweli.
Sasa kwangu mimi ilikuwa ngumu sana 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 sana.
Na lakini je, familia, je, support yake kwako kwenye hichi kipindi kigumu, licha kuwa kwamba wao walikuwa pia wamefiliwa labda na ndugu yao, lakini wewe ulikuwa umefiliwa na mume. Je, walikufariji kwa kiasi gani?
Familia yangu ama yake?
Zote pande mbili.
Familia yangu ilinifariji sana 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 sana, na labda kama sijawahi kusema asante kwa ndugu zangu na mama zangu, labda pia nichukue fursa hii ya kusema asanteni sana kwa support yenu. Sio rahisi kupata familia kama yenu, yetu, yangu.
Kweli.
Nashukuru sana. Familia ya upande wa marehemu mume wangu, sio wote ambao walinisupport baada ya kifo. Na hii support labda niseme kwamba si labda upande wa pesa, lakini moral support.
Kweli.
Watu labda kukupigia simu kukuulizia waendeleaje, mtoto yuendeleaje. Niliachwa na mtoto.
Kweli.
Mtoto aliachwa mdogo, alikuwa na mwaka na miezi miwili. Mwaka na miezi miwili I think. Kwa hiyo kiupande wao pia sio wote, lakini wako watu ambao walinisupport na mpaka leo hii wananisupport. Naam.
Sasa ushakubali, imefika wakati sasa ushakubali nini kwamba ni hali ishatokea. Sasa hiyo adaptation kwanza. Saizi ushazoea ukilala, ulikuwa ukilala mwaka moja na nusu na mwenzako. Ukifanya maamuzi unafanya na mwenzako, msubira mwenzako kila siku atoke mahali umhudumie.
Toka.
Leo hayuko. How was life after that?
Kukubali sio lazima mtu atoke kando aje kukwambia kubali.
Ndio.
Ama uamke asubuhi useme leo nimekubali. Lakini maisha yatakulazimisha kukubali. Maisha yatakulazimisha vipi kukubali? Ni wakati ambapo mtoto sasa yuataka kula. Mtoto ni mgonjwa. Maisha yabidi yaendelee. Watu wamezika, wengine wamesahau. Kwa hiyo inabidi ukubali. Ukubali kwamba umebakishwa wewe na mtoto wako. Na hakuna mtu mwingine ambaye atakuja akwambie usiwe na shida, wewe lala. Wacha niwaangalie. Wacha mtoto nimwangalie. Yaani ni wewe na mtoto wako. Kwa hiyo ukubali, usikubali, lazima ukubali. Na maisha yaendelee. Naam.
Na sasa huwa binafsi unajisikiaje labda kwa mfano, kwa sababu umesema kwamba wewe you are a single mom.
Yes.
Uzito ukoje kufanya majukumu ambayo labda alikuwa akifanya na mwenzako alienda? Kumhudumia mtoto, kulipa bills.
Sasa yabidi ndio kama nakwambia lazima uamke uanze kufikiria nitafanya nini, kwa sababu ukikaa chini na miaka hiyo niliyoachwa nayo na mtoto, hiyo ndiyo time ambayo watu wengine sasa tutasema wale wanaume wanaanza kutake advantage. Wanakuona kabisa huwezi, labda wakati huo huna kibarua ama hauna shughuli yoyote ya kukuingizia kipato ya kuweza kujikimu wewe kimaisha, na lazima uishi, lazima mtoto aishi.
Kweli. Kabisa.
Huo ndio wakati ambao watu wengine nao wanaufurahia kwamba sasa tumempata, kwa sababu hana chochote, hana maziwa, hana hiki ama kile, ama mtoto wake ni mgonjwa.
Kweli.
Sasa wakati kama huo usipojituma utatumika. Inshallah utatumika. Sasa si rahisi.
Kweli.
Si rahisi kiasi cha kuwa wakati kama huo waweza ukafikiria, mume wangu ana marafiki zake na wajua wanafanya labda ofisi kubwa, wacha niende. Ukifika wanakujua kabisa, Aisha umefika, nini huyu bwana alikuwa bwanake alikuwa rafiki yangu sana huyu. Tulimzika last sijui 3 months ago ama 5 months ago. Wataka nini? Mimi nimekuja, ni hivi ni vile ni vile. Utapelekwa huku, urudishwe huku, upelekwe pale. Mwisho wakwambie, wajua hoteli fulani wewe, njoo kesho saa 4 usiku. Sasa hapo kuna msaada gani wafikiria?
Hakuna.
Hakuna. Sisemi wote, wako ambao wana imani wanaweza kusaidia, lakini wengi ni hivyo. Na hata sio marafiki peke yake, mpaka ndugu. Unaona, mpaka ndugu ambao labda wajua sisi tukiishi hapa duniani tunajisahau sana.
Kweli.
We ukiishi ukiona una group kubwa huko nyuma ya marafiki na nini, akili yako ya kuambia mimi nikianguka kama leo mke wangu na watoto wangu hawana wasiwasi.
Kweli.
Sijui nani yuko, nani yuko atampa mke wangu kazi, nani yuko atanisomeshea mtoto. Hao watu siku ukienda 6 feet under, hao ndio watu wa kwanza watamnyemelea mke wako. Na hata kama umeacha wasichana ambao ni vibinti, watawafanyia vibaya. Sio wote, lakini wengi wanaweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiniuliza mimi vitu ambavyo nilivipitia baada ya mume wangu kuaga ni vitu kama hivyo. Na pale mazishini wakija wataahidi vitu vikubwa sana sana, mpaka wale walokuja kuzika wasema, amefiwa na mume huyu, lakini atakuwa yuko vizuri. Lakini wewe toka eda anza sasa kufuatilia, ni kidogo sana ambao wata keep zile promises zao walizoziweka. Kwa hiyo sikuweza kukaa, although hiyo kukubali kwamba eda imeisha na zile promises nilizopewa pale hakuna iliyokuwa hiyo kuaccept kwamba sina kitu, like sina kitu, wameenda na vile nilivyokuwa nafikiri viko ama vitakuwepo vinanisubiri labda haviko. Sasa hapo kwangu mimi nilikuwa nasema sasa hiyo pia ni msiba mwingine ulikuwa wa pili wanisubiri, kuaccept kwamba nimerudi zero, kwa sababu labda hujaniuliza, mume wangu hakupata accident, hakuugua siku mbili.
Kweli.
Sisi after kuoana baada ya miezi 4 5, mume wangu alianza kuugua. Kumaanisha alianza kuugua, mimi nilikuwa tayari nishapata ujauzito. Sasa na sio maradhi ya shilingi 2, ni maradhi ambayo tulitumia karibu pesa yote tuliyokuwa nayo kwenye account. Kumaanisha akifa mimi niliachwa na zero. Tulikuwa tumetumia like kila kitu, ama nitasema almost kila kitu kama sio kila kitu.
Kumaanisha mimi nikimaliza eda nilikuwa mimi tu na mtoto wangu. Sasa nilikuwa nina ile imani ndogo ya kuwa eda ikiisha, kuna mtu fulani aliniambia hivi, kuna mtu fulani aliniambia niende ofisini kwake atanipa kazi, kuna mtu fulani alisema atanisaidia na pesa ya biashara, kuna mtu fulani. Eda imeisha, sasa nahangaika. Sitasema sikusaidika na kila mtu, lakini kwa wakati huo vitu vilikuwa vigumu sana sana sana. Naam.
Na kwa mtoto je, ilikuwaje yeye, kwa sababu labda ashazoea papa dadi, leo hayuko?
Mtoto wangu alikuwa hajazoea sana kivile kwa sababu alikuwa ni mdogo. Alafu pia babake aliondoka akaenda kutibiwa nje. Maisha mtoto aliachwa akiwa mdogo kidogo.
Kweli.
Lakini mtoto yajua kuna kitu, yani baadaye sasa ashafika miaka 4 hata 3, yajua kabisa, yaona wenzake wakiita baba, yajua kuna mtu ambaye wafaa aitwe baba. Na kwa wakati huo ulikuwa hayuko, hamuoni na hakumuona pia. Naam.
So hiyo situation ulideal nayo vipi?
Hiyo situation unajua mtoto
Ama una deal nayo vipi?
Na deal nayo vipi? Kuna mistake moja ambayo niliifanya ambayo labda kama kuna msichana ama mwanamke kama mimi hapo nje naweza kumadvise asifanye hivyo, kwa sababu nilifanya na sidhani kama ilikuwa maamuzi mazuri. Wakati mtoto wangu ana miaka kama 4 hivi nilipata mtu. Ya, nilipopata mtu mimi nikawa yani nina ile kiu tu, mimi nataka mtoto wangu aite mtu baba. Unaona, nataka mtoto wangu aite mtu baba kwa sababu yani naona mtoto wangu alikuwa hata akipita mtu wa bodaboda yamuita dadi, akiona mtu yani yeye alikuwa ana ile kila mtu ni dadi kwake. Sasa ilikuwa inaniuma sana. Sorry. Sasa nilivyopata boyfriend, siku 2 siku 3 nafikiri mwezi, nikamintroduce kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Nikamwambia kabisa kwamba mtoto wangu ni hivi na hivi na hivi na hivi, natamani mtoto wangu aite mtu baba. Wakati huo nitasema nilikuwa desperate, sikuwa najua yani huyu hii ni neno baba lafaa libebe nini na nini, sio baba tu.
Kweli. Kweli.
Unaelewa? Sasa sitasema alikuwa baba mbaya kwa mtoto wangu, lakini wajua mwanadamu ni mwanadamu. Yule amekubali kuitwa baba si ni kwa sababu yangu.
Kweli.
Na kama hatuko labda tumeachana, si ubaba waondoka.
Kweli. Ni kweli.
Sasa nilisikia vibaya zaidi wakati ule ubaba umeisha, wakati mimi na yule mtu tumeachana na mtoto wangu hana access tena naye. Hiyo ndio ilikuwa nitasema one of the worst moments kwenye maisha yangu ni hiyo, kwa sababu sasa mtoto wangu ashaona baba, ashajua baba, lakini baba hayuko tena. Unashaona sasa ndio kama ambaye ndio baba yake amekufa sasa, unaelewa? Sasa ilikuwa mbaya sana kwangu na sijawahi kufanya hivyo tena.
So mimi nishaipita mahali ama nishakutana na mtu akiambiwa na mzazi wake kwamba fanya yote lakini usioe mwanamke ambaye ana mtoto. Unaona?
Naam.
Hilo ni swali moja. Lakini pia jamii inatafsiri kwamba widow ni mtu ambaye ana miaka 55, 57, ana miaka 60.
Naam.
We hizi hali mbili unazielezea vipi?
Hizi hali mbili, nirudi hapo kwenye swali lako la kuwa ulisikia mtu akiambiwa asioe mtu ambaye ana mtoto. Wajua single mother sana sana kwetu tuifikiria ni kama msichana amezaa akaachwa, aliolewa akazaa akaachwa, lakini watu hawataki sana kufikiria kwamba huyu aliolewa mume wake akafa ameachwa na mtoto. Nishaelewa. Sasa mimi hiyo hali ya single mother hapo nilikuwa naiepuka vipi? Kwamba nilikuwa nafanyaje wakati Mwenyezi Mungu ashafanya Kazi yake. Huo usingle mother hapo nilikuwa na uepukaje? Labda mtu aseme usiniletee mwanamke ambaye ameolewa akaachwa na watoto ama amezalishwa akaachwa, lakini pia hiyo sioni kama ni shida, kwa sababu jamani, single mother bado ni mwanadamu na kuna situations zingine huwezi ukazilazimisha. Huwezi kuwa labda uko mahali wateseka ama mtu yakutesa ama vipi, we bado wang'ang'ania hapo tu kwa sababu hutaki kuwa single mother, unaelewa? Sasa widow ni jina, ni jina ambalo liko kama Mwenyezi Mungu amepanga utaitwa hivyo, utaitwa hivyo. Una miaka 19, akiamua leo ni wewe, ni wewe, na halina yani mambo mengi, labda mpaka upelekwe kwa kungwi, upelekwe kwa mwalimu, ukasainishwe, upelekwe dakika hii moja. Tena kwa sisi Waislamu ni sekunde tu wa mjane, ushanielewa?
Kweli.
Sasa hiyo ni hali ambayo labda useme hutaki kuolewa ndio hautawahi kuitwa mjane, lakini ukishaolewa ujue ni either utakuwa wewe ama mume wako, kwa sababu yote ni wanadamu eh. Kwa hiyo sidhani kama twafaa tuangalie kivingine vyovyote. Bora hatukuwaua na mikono yetu, sio kitu ambacho tunaweza tukakiepuka.
Na labda shapitia situation kwamba kuna mtu ambaye ameonyesha interest na wewe, ana malengo na wewe, lakini baada ya kugundua kwamba wewe ulishakuwa umeolewa, alafu mume wako akaweza kuaga dunia, labda na ile pia mimi si nitakufa.
Sana sana mtu ukimwambia mimi nilikuwa nimeolewa mume wangu akafa, swali la kwanza alikufa na nini? Yaani akili yake tu labda amwambia alikufa, yaani wajua watu tu wana alikuwa na nini? Alikuwa mgonjwa, alikuwa yaumwa na nini? Utamwambia. Lakini hapo sasa wajua kuna mtu ambaye labda hawezi kufikiria zaidi, ama ataanza tu kufikiria mambo yake, siku mbili siku tatu amuona huyo yuaenda. Lakini pia wajua kuna watu wengine ukianza kumwambia sijui mume wangu alikufa, ndiko yani unaona msichana mdogo mume wake alikufa, yani kwake tayari yaona kama ambaye huyu aweza kuwa nuksi, ushaona, huyu aweza kuwa tu nuksi nini, hata kwambia labda, lakini ya kuangalia tena ehe, yani ni kama ambaye labda we ulitaka iwe vile ama wanielewa?
Nuksi. Waleta bahati mbaya kwenye maisha.
Lakini twaishi nayo hivyo hivyo. Naam.
Lakini umesema pia mtoto alikuwa na hiyo hali ya kuzoea baba nini na nini, lakini mzee akatoroka akaenda zake, huyu wa juzi juzi.
Hapo
Sasa yuko nafasi bado iko open kwa baba, uko ready kumingle labda na
sitasema nafasi iko open kwa baba. Saizi nimejua kutofautisha. Wajua mwanzo nilikuwa na ile nataka mtu aje mtoto wangu apate baba
Ulikuwa desperate.
bila kujifikiria mimi mwenyewe. Huyu mtu akiwa baba, akija akiwa baba mtoto kwangu yamaanisha awe mume wangu, na mume wangu namtaka aweje ama nataka tuwe vipi mimi na mume wangu awe.
Mumewe.
Lakini mimi alivyokuja akawa na mapenzi na mtoto tayari mimi nikaona tuko sawa. Sitasema alikuwa mbaya, siwajua pia si, kila mtu ana mapungufu yake.
Kweli.
Lakini kwa saizi itakuwa tofauti sana, kwa sababu saizi na ni mume, kwa hiyo awe mume kwangu, awe baba kwa mtoto. Na pia imenichukua muda tena zaidi kuja kujua kwamba hakuna baba ambaye atakuwa baba wa mtoto wangu awe baba kama baba yake aliyoaga dunia.
Kweli.
Kwa hiyo hiyo nimeikubali kihivyo. Yaani nimeacha kufikiria kwamba namtaka mtu ambebe mtoto wangu, ampeleke beach, ampeleke shule, niwaone wameshikana mkono, sijui wametembea. Hiyo ndio nilikuwa nayo kwenye akili yangu kwamba sijui shule kutakuwa na parents meeting, aniambie naenda mimi, aende, you know, hiyo ndio kitu ilikuwa kwenye akili yangu peke yake, lakini sikufikiria na vitu vingine. Sasa saa hizi nimeiondoa, nimejua kwamba mtoto wangu babake alikufa, hawezi kurudi, na hata atakayekuja hawezi kuwa kama babake. Nimejiekea hiyo na yanisaidia sana sana sana.
Na baada, kwa sababu wewe ni Muislamu kama sikosei, wewe imekujenga hii situation iliyokutokea kumpoteza mumeo, ilikujenga vipi kiimani?
Naam.
Ilinijenga kwanza kabisa, yani ni tuache ama niache kutake watu for granted. Sana sana watu ambao wako karibu na sisi, ndugu zetu, wazazi wetu, wapenzi wetu, kwa sababu huwezi kujua leo uko na yeye, kesho hayuko.
Kweli.
Sasa ile kuchukuliana poa, eh? Yaani kwamba mweza kuteta teta, alafu hamusuluhishi, kuwekeana vinyongo, unaona? Yaani ukiwa naye na kama yuko vizuri, like yani mwaelewana vizuri, hiyo ndio time nzuri ya nyinyi kuitumia. Kwa sababu you never know, akitoka asubuhi hapo barabarani au kwenda kugongwa na gari, alafu uanze kujutia.
Kweli.
Kwa sababu kama mimi ukiniuliza, mume wangu akirudishwa kama leo, kuna vitu vingi sana ambavyo nitavibadilisha, ambavyo hapo mwanzo sikuwaza.
Kweli. Kweli. Kweli.
Yaani natamani arudishwe hata leo hii dakika moja tuongee. Kuna vitu, unajua ile mtu mwenzako yokukosea alafu hausemi sorry, wachana na hiyo story, wavichukulia poa, unaelewa?
Kweli. Wavichukulia tu poa yani. Kweli.
Ama kumappreciate mtu ni muhimu sana.
For real. For real.
Yaani hata akifanya kitu kidogo umwambie asante, na yeye aone mwenzangu yuaridhika ama ameshukuru. Ambavyo saizi ukivisema kwa watu ambao wako hai, sisi twazunguka tunavyotaka, ni vitu ambavyo havina maana kabisa, yani ni vitu vidogo sana. Lakini mwenzako akizima pu kama leo, watamani umwambie, oh, angalia ile last week nilikusonya pole, ama last week uliniambia hivi nikakwambia usinisumbue, angalia hizo zote watamani umwambie, unaelewa? Watamani. Na kwanza huwa hata ukumbuki vitu vibaya ambavyo labda alikuwa akifanya kama mwanadamu, wakumbuka tu ule wema wake, na wallahi wajuta, watamani ingekuwa hivi, watamani angeachwa basi hata kama ni wiki moja.
Kweli. So umeniambia kwamba ulikuwa umeolewa na umri wa miaka mingapi hivi?
2024.
23, 24.
23, mwisho mwisho hapo.
Yes, so labda ilikuwa harusi ya kupangwa ama ilikuwa maridhiano wewe na aliyekuwa mumeo mlipanga mkaelewana?
Sisi mi nakumbuka nilikuwa niko Nairobi. Nilikuwa naishi Nairobi wakati huo. Alafu kazini yangu ambaye yuko huku Mombasa, alikuwa sasa nao my late husband alikuwa rafiki yake. Akawa yuasafiri, yuenda nje, nchi za nje, alikuwa yuishi nchi za nje mume wangu. Akawa yuataka mafuta ya nazi. Yale mafuta ya nazi nimpele, yani kazini yangu kutoka Mombasa akanipigia, niko Nairobi, akaniambia nenda airport umpe rafiki yangu mafuta ya nazi aenda nayo Ulaya. Sasa pale airport kupeleka zile mafuta ya nazi, nimepewa namba yake of course na kazi yangu. Kufika pale nikampigia, mimi ni so and so, nimetumwa nikulete kitu fulani. So tulivyoonana tukapendana.
Mashallah.
Naam.
Na wakati mnaoana na yeye alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Yeye alikuwa amenipita na 9 years.
Okay.
So you can unaweza kucount hapo.
Unaweza ku
Lakini alikuwa bado yuko moto.
uko fiti, uko moto. Haya. Sasa jamii kama ulivyosema kwamba tulivyojadiliana na pia venye iko ni kwamba wanaamini kwamba mwanamke aliyefiliwa na mumewe hana right tena kuolewa kwanza. Wengi wanatafsiri hivi. Wengi wanatafsiri kwamba mwanamke aliyefiliwa ni nuksi, analeta bahati mbaya kwenye familia. Na pia cha pili ni kwamba huyu ni single mama. Watu wanaamini kwamba single mama ni watu ambao hawafai kupewa second chance. Wanaamini kwamba mtu akiwa single mama ako na a lot of things ambazo anazifanya kwa sababu wanahisi kwamba ni watu ambao wako desperate, they can do anything, so maybe they have multiple relationships and stuff. Wewe unaamba vipi jamii?
Kwamba widows kwanza sio laana ama sio nuksi, kwa sababu ni Ndio nimetangulia kukwambia, ndio uwe widow lazima kuwe kuna mwenzako ameondoka, na sio kuondoka kivingine, bali amefariki.
Ndio. Fariki.
Na kifo kwetu Ni lazima.
Ni lazima.
Ehe, kwa hiyo hapo laana yatokea wapi? Na kwa sababu pia mwanamke anaweza kufariki, mwanamume akabakia, na hata siku hizi wako wavulana wadogo 24, 25, hata 20 ambao wanaondokewa na wake zao, wale nao utasemaje? Kwa hiyo huku kijana mdogo akifiliwa na mke wake ni sawa kuoa immediately, sawa, kwa sababu dini yasema hivyo, hakuna maajabu. Lakini widow akiolewa immediately after eda si sawa, alikuwa yuko naye tayari. Akikaa sana yule, maneno haya lazima yatasemwa kivyovyote vile, lazima yasemwe. Lakini sisi bado ni wanadamu, sisi ni wanawake na tuna haki ya kuolewa tena na tena na tena mpaka Mwenyezi Mungu atakapotuchukua.
Na unamwambia nini msichana pia ambaye labda anapitia hali kama hii, situation kama yako,
Kama yangu.
Unamwambia nini?
Msichana ambaye amepitia situation kama yangu ama yopitia saizi, naomba kumwambia kwanza pole. Sio rahisi, ni kitu kigumu sana sana sana, na ni ngumu sana kuanza tena. Wajua watu utawasikia wakisema ni uchungu kufiliwa na baba, amekuzaa, hata afadhali mume wangu afe yeye kwanza, afadhali nani? Hakuna wa afadhali, kila mtu ana uchungu wake. Wewe wacheza kufiliwa na mtu ambaye umemchagua mwenyewe, umewaacha wangapi, umemchagua yeye, kumaanisha umempenda yeye, waanza maisha na yeye, akili yako ni nzima, mwapanga mkipangua. Wajua, si ndio maana watu ambiwa sisi waume zetu ama wake zetu tunawachagua, wazazi tunachaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Kweli. Kweli.
Lakini sasa angalia mtu ambaye umemchagua wewe na moyo wako na akili yako. Kwa hiyo ni uchungu mbaya zaidi ikupate kama bado uko mchanga. Kwa hiyo hapo wahitaji hekima kubwa, wahitaji support ya kutoka famili zote mbili na marafiki wa ku counsel. Kama yawezekana pia wasichana wapelekwe wakakuwe counseled. Ndio maana hata nilikuwa nafikiria, kwa sababu mimi nimepitia changamoto nyingi sana. Mimi hata kuna time nilipata depression, nilipata nini, mambo mengi eh?
Kweli.
Na si rahisi huku kwetu kuanza kusema yule msichana ana depression, maskini bwanake alikufa. Kwanza ukionekana wachanganyikiwa, siku zimepita, wasikia yule naye afiliwa na mume kama afiliwa na baba yake bwana.
Kweli.
Waume wako tele, lakini sio vile mnavyofikiria, sio waume wako tele. Huyu ni mume wangu bwana, amefariki, tulikuwa tunapendana. Sio rahisi, na ni kitu ambacho labda mtu mpaka kimfike ndo atajua uchungu wake. Sasa mimi saizi naishi pale Nairobi, na pia nimejaribu kutafuta marafiki ambao twaweza kurudi tena huku kwetu nyumbani, tutafute wajane ambao wako hapo from 20, tuseme hapo 24 mpaka 30 ama hata 35, bado ni watu wadogo sana, tuweze kuwasaidia kifikra, kuzungumza nao, because hiyo ni journey ambayo haina, wajua, grieving haina time ya kuwa mtu wako akifa ukifika miaka 10 hufai kulia tena, utalia kila siku.
Kweli.
Sana sana kuna mtoto pale. Sasa hii mtoto wangu amekuwa, mimi yaniuliza maswali, saa nyingine anakuuliza kitu mpaka unasikia kimekushake kabisa. Kwa hiyo hawa watu saa nyingine wasipoangaliwa, wewe wajua kwamba mtu akifiliwa na mume wake akitoka tu ile eda, yani huwa anakule kutapatapa, yani yutamani, yatafuta touch yani ya mtu amwambie pole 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 na aisikie kweli ile pole. Ndio sasa you end up kuambiwa pole na watu wengi, lakini hakuna mtu ambaye yuasema yani yamsikia. Ndio utasikia labda mtu ameolewa immediately, labda watu wengine watasema alikuwa naye, hata aweza kuwa hanaye, lakini ni mtu ambaye tu amemrubuni na maneno, amemfanya asikie huyu kidogo yuanifaa. Akifika kule Vitu ni tofauti. Na wajua, hata kama wajua hutompata, lakini huwa una ile imani kwamba basi atafika fika kama hapo 75%.
Anaweza kuwa na chembe chembe. Kweli.
Ukifika pale bwana, wapatana na mtu tofauti.
Haifiki hata 15%.
Yani inaweza kuwa pia sio mbaya, lakini hayuko kwenye njia ile, unaelewa? Yani mfano ni hivi, ni kama mume wako alikuwa akikukosea yakwambia, "Baby nisamee, I'm sorry." Umezoea hiyo na waitamani tena uipate kama hiyo, lakini huyu yakwambia basi yaishe. Kwake yeye ameomba msamaha, labda hiyo basi yaishe, lakini wewe watamani aseme nisamee. Kwa hiyo labda ni vitu ambavyo vafanana, lakini vyaongelewa kwa utofauti sana. Sasa wewe waitafuta hii ya I'm sorry, basi hiyo ya I'm sorry waweza itafuta hata miaka 15 mpaka ujikalishe wewe mwenyewe na kisikio chako hichi ujiambie, angalia, hata ukiambiwa yaishe ni hiyo hiyo I'm sorry, basi kubali.
Ni kweli. Kubali. Yeah.
Ushaona eh? Sasa watu lazima mtu ukae naye umwambie kwamba hii ni sawa na hii ni sawa, bora usishuke chini kwa sababu ya kukuwa desperate, unaelewa?
Ni kweli.
Sasa vitu kama hivyo sisi ilikuwa hatuvijui, unaelewa?
Ni kweli.
Hatuvijui. Alafu pia tukiacha kuwa tuje tu ama watu waje chini waongelee kuhusu masuala hayo, pia financially kuna watu ambao wanateseka, wameachwa na watoto.
Kweli.
Mi nitasema ninaachwa na mtoto mmoja, nitahangaika hapa na pale nitapata, lakini kuna watu wameachwa na watoto wanne, watatu, watano, ni mzigo. Kwa hiyo nilikuwa nimeongea na marafiki zangu, nasema tutashuka chini huku, tutawatafuta. Tumeanza mkakati wa kuwatafuta, tutakaa nao chini, tutaongea na najua tutaongea lugha moja, kwa sababu najua lazima uwe waelewa. Kwa hiyo najua.
So kwa haraka haraka mtu akitaka kukucheki labda kwa mfano mtu na yeye amekuwa interested labda, so labda yeye hajapitia hiyo situation kana anataka kusupport hiyo initiative nini, anakucheki wapi? Labda namba za simu labda.
Mtu ambaye labda yuataka kusupport wajane through me, yuweza kunipata kwa namba yangu ya simu ambayo pia iko WhatsApp, 0702 911984.
Hauna social media handle kama Facebook,
Niko na TikTok.
TikTok?
Niko na TikTok ambao pale naitwa Aisha Toza.
Aisha Toza.
Naam.
So exactly, Aisha, saizi uko based in Nairobi.
Naam.
Unafanya nini exactly in Nairobi?
Nairobi najihusisha na mambo kadha wa kadha, lakini kitu ambacho labda naweza kukisema watu wakani support ni kwamba niko kule mimi napika ni Swahili food.
Okay.
Niko mahali kuitwa Lang'ata. Kuna stickers ziko huko kila mahali. Sasa mtu ambaye labda yuko huko ambao atabahatika kuiona hino video, nafanya deliveries, vyakula vya aina yoyote vya huku Mombasa. Naam.
So si tukija Nairobi kwa mfano tunataka chakula kitamu cha Swahili tufike Lang'ata, mtaa gani?
Ehe, huko Lang'ata Park 2.
Park 2.
Hapo ninyo yangu yaitwa Zara's Kitchen. Zara ni jina la mtoto wangu. Naam.
Mashallah. Lakini Aisha, sisi tuko na tamaduni yetu hapa.
Naam.
Na hii tamaduni yetu bwana, sisi uko na hiki kikapu kinaitwa riba shongilo bwana. Riba shongilo bwana. Sasa uko na maswali hapa ndani. Maswali huwa inategemea mna namba tofauti, lakini sisi watu tunapika maswali matatu peke yake. Wewe mwenyewe ndio utapika. Moja unajisomea, alafu unajibu. Ni sawa? So unapika randomly, unasoma moja unajibu mwenyewe.
Okay.
Lakini mwisho wa siku lazima tule kiapo kwanza.
Kwamba
Kila kitu ambacho tutakuongea ni ukweli. Ashika hapo. Anasema mimi Aisha Toza na hapa kwamba nitaongea ukweli na ukweli tu.
mimi Aisha Toza naapa kwamba nitaongea ukweli na ukweli tu.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Haya. Haya, okota. Moja.
What?
Hai bana. Oh.
Unafaa kusoma ujibu kwa sauti hivyo hivyo.
Pesa au upendo? Hadi si kurudisha nifanye tena nyingine.
Ndio hivyo.
Mimi naweza sema upendo ndio umenifikisha pale niko. Kuna muda mrefu sana nimekosa pesa hapo katikati. Na kwa sababu ya upendo wa watu sikuwahi kulala njaa. Kwa hiyo pesa ni muhimu sana, lakini kama hakuna upendo hautaijua thamani yake.
Haya.
Thank you.
Kota cha pili.
Jambo gani usilolipenda watu wajue kuhusu wewe? Sijui. Singependa watu wajue kwamba like siwezi maliza 20 minutes bila kufikiria what if I die now? Mtoto wangu. Kwa hiyo ni fear ambayo sitamani huwa kuiongelea, lakini iko.
Cha mwisho kabisa.
Ukiweza kurudishiwa maisha yako nyuma, ungebadilisha nini? I'd have told my husband, thank you for choosing me.
Ni sawa. So Aisha, kama nilivyokuambia kwamba sisi tuna appreciate kufika hapa na tumependa ujio wako, na mimi naamini kwamba YouthPod, it's all about empowering.
True.
Naona na I believe like with your story, kwanza binafsi imeniempower kwanza. Kwa sababu gani? Naonyesha kwamba yule mtoto mzuri ambaye naishi naye pia nafaa niishi naye vizuri. Na pia mimi athamini, hata kama nampelekea shilingi 10, akithamini pia shilingi 10 changu, maana itafika wakati sitokipeana mimi.
Kabisa, kabisa.
Naona Sasa wathamini uwepo wetu. Kwa mfano mtu ni mzuri, ana umuhimu kwako, give him his flowers ama or her flowers kabla hajaondoka. Lakini pia mwisho wa siku jamii lazima tuangalie vitu kwa jicho la tatu pia, sio lazima tunakashifu. Tunaongea tu kwa sababu tumepewa nafasi ya kuongea ama kuna mdomo wa kuongea. Vitu vingine they go beyond that, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni wanadamu. So mimi nakushukuru sana Aisha, na truly it was an honor to have you, na Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akupe uwezo hivyo hivyo kupambana, maana tunachopitia sio kirahisi kama unavyokiongea, maana mazito kabla hapo na bado saizi kuna uzito fulani uko nao, lakini Allah akupe wepesi, na nazidi kuombea mimi binafsi pia na timu yangu nzima uzidi kupambana hivyo hivyo.
Amen.
Na kuwa na at least ka upesi kidogo, 75 mtu aifikie huko mbeleni.
Amen.
So kama kawaida yetu tuko wapi sisi? Tuko Melting Point Fast Food and Caterers, wakali wa kufanya catering za hapa na pale kwenye events zako. So make sure unawacheki, wako TikTok, wako Instagram, wako Facebook kama Melting Point 1. Lakini pia wanapatikana wapi? Wanapatikana maeneo ya Mvindeni, opposite kampuni ya Kentest. Kivuka tu hapo unakutana na Melting Point. Na wako na varieties of food, wako na seafoods, wako na vyakula vya kienyeji, na anytime una make order pale, unaweza unakuja unakula, mwisho wa siku una enjoy chakula kizuri. Lakini behind the camera ni timu yangu nzima ya 8 and 8 Studios, wakali wa kushoot coverage zote. Kwa mfano unataka kushoot podcast kama mimi hapa, kwa mfano una event yako yoyote au unahitaji coverages za mpaka drones, 8 and 8 Studios they've got you. Na ukitaka kuwacheki physically unacheki wapi? Ukifika pale Masai Ukunda opposite kuna biashara building pale, ukipanda tu stairs floor number 1 upande wa left kuna sehemu imeandikwa Diani Occasion, hapo ndani ndio utapata 8 and 8 Studios. Lakini pia ya marembo marembo pia yote ukifika hapo utapata hapo, na kuna ulimbwende zaidi ya huu. Lakini kufika hapa hatujafika si wenyewe, tumefikishwa na Kio Caps Diani. Hawa ni wakali wa usafiri na tumefika hapa efficiently na kwa usalama zaidi. Na mimi kwa mfano mimi nakurecommend, kwa mfano labda Atoza unataka kurudi tena SGR, Unaenda kupanda zako SGR, uende zako urudi zako Nairobi. Mimi nitakushauri tu wacheki Kiokabs. Nimesema kwa TikTok pale, Kiokabs Diani, wacheki pale, wa text waambie kwamba mimi nimetumwa na Chuni ama nimetoka YouthPod kwamba nikuje niwacheki nyinyi mko na usafiri salama zaidi. Alafu I'm very sure utapata discount nyingine kali sana kwa sababu yangu mimi. Lakini pia usisahau kwamba YouthPod hukuwa kila Jumatano, inapatikana kama Chuni Flick YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, kila mahali. So make sure una subscribe, una tufollow, una like, una comment, anything else. Lakini pia Aisha Toza amesema kwa mfano nataka kumcheki, ametaja namba yake pale, iko hapo chini, na pia anapatikana TikTok Aisha Toza. Kama kawaida yetu, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa. Until next time.